Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin. Jawabu alqasam indirectly, Allah anaapa kwa utukufu wa mtume wake na kumfutia yale ambayo watu wanamsingizia. Kaapa kumkanushia wazimu, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe mtume, kwa hii neema uliopewa na Mola wako ya cheo cha utume, uongozi kwa umati wako, wewe hukuwa mwenda wazimu. Watu wamemwita mwenda wazimu, lakini aliyemtuma anamwambia baada ya kiapo, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, kwa hii neema ya Mola wako wewe hujawa mwenda wazimu. Labda wale wanao mashaka na utume wako wao ndo watakuwa wako katika wenda wazimu, ila wewe huna wenda wazimu. Maneno mengine hukera na yakampoteza mtu kwenye mudi. Kama kuna jambo mtu akilisikia linasemwa linamkera, na wakati mwingine mtu aliyekereka hutoka katika murwa. Kwa mfano mijini humu watoto wakijua wanaambizana, mzee yule pale mwite hivi, utaona sasa hivi patabadilika hapa. Basi atatokeza chizi mmoja amwite makusudi, we mzee dume. Sasa ajua yule ukimwita dume hapa atatukana, atalembea mawe, hata nini. Sasa watu wanataka waone practically. Sasa atatoka mwingine japo kajificha amwite, na kweli inatokea reaction. Anakamata jiwe, anahangaika kumtafuta nani kamuita hilo jina asilolitaka. Sasa mtume hakuwa na tabia hiyo, lakini maneno mengine yanakera, na ukikereka ile athari ya kukereka huwa inajitokeza. Athari ya kukereka inajitokeza kwamba huyu jamaa keshahamaki, yanamuudhi yanayoambiwa, linamuudhi jina analoitwa. Unaona? Sasa lazima itokezee dawa kwamba huyu mtu anakasirika akiitwa hivi, lakini akishakasirika hadhibitiki, ila anayemuweza fulani fulani akija akimshika mkono tu basi tulia, anatulia. Na ndio ilivyo, kila mtu na mtu wake. Sasa Allah alikuwa anaona wakati mwingine ugumu wa hali ya mtume wake kutokana na yale ambayo anakumbana nayo kwenye jamii anayoishi. Kweli walikuwa wanamuita mwenda wazimu. Hata wewe unajiona na akili yako timamu unafanya mambo ya maana, lakini watu watakuita mwenda wazimu, mpotoshaji, mchawi na majina yote hayo mtume kaitwa. Yeye anawaongoza watu, watu wengine wanamwambia yeye ndo anawapotoa. Akifanya jambo lililohalifu ada watamwambia mchawi. Akifanya kitu ambacho kinapingana na mazoea wanamwambia mwenda wazimu. Sasa anayemuweza kiumbe wake huyu ni yule aliyemtuma kazi, muumba wake. Alikuwa anamplease kwa njia kama hizi, anatulia, anaridhika, anastahamili. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, wewe si mwenda wazimu kwa sababu ya hii neema ya Mola wako. Hata wakikuita hilo jina halifanani na wewe, huyu mwenda wazimu kweli. Kwa hiyo wewe wapotezee tu, wadharau tu. Basi anaacha, wanasema wanaosema, wanafanya wanaofanya, na yeye ana maintain kwenye kazi zake. Ai, maana yake lasta ya Muhammadun, hukuwa wewe Muhammad, bifadlillahi, kwa hii fadhila ya Allah, wa inamihi alaika, na kukuneemesha kwake alikokuneemesha. Hukuwa wewe kwa neema uliopewa na fadhila uliopewa, binubuwati, kwamba umefanywa uwe mjumbe wa Allah, ukapewa utume, unabii. Kwa utume huu hukuwa wewe bimajnunin, kuwa ni mwenda wazimu. Waliokuwa wamepinda hawajanyoka hawatokuelewa, lazima watakuchafua jina, watakuita majina mabaya. Sababu ni ulilokuja nalo, hii hadhi uliopewa wao hawafurahiki nayo. Hata wewe useme upewe uongozi, kuna watu hawajaridhika wewe kuwa kiongozi, watakuchafua hata kama unafanya vizuri.
Kwa hiyo wewe sio mwenda wazimu kwa sababu ya neema uliopewa na Mola wako, kwa sababu ya fadhila aliyokufadhili Mola wako, hujawa mwenda wazimu. Kama yakulu aljahlata almujrimun, kama wanavyosema hawa wajinga wenye kufanya makosa. Usiyachukulie maneno yao seriously. Wewe si mwenda wazimu kwa sababu ya hichi ulichopewa. Fa anta bihamdillahi aqilun la kama qalu, wewe kwa sifa za Allah ni mtu mwenye akili, ndio maana ukachaguliwa na kupewa nafasi hiyo. Anta aqilun, wewe una akili timamu. La kama qalu, huko kama wanavyosema wao. Sasa watu wanasema maneno yasiyo mashiko, achana nao tu. Hujawa na wazimu kwa sababu ya neema hii uliyopewa, wewe uko sawa. Waqalu, wamesema watu wa Maka kwenye Suratul Hijri aya ya 6. Waqalu, wamesema watu wa Maka Makureshi, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnunun. Yani wamempa makavu live, hawamsemi pembeni, wamemwambia kwa kumwita hasa, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, ewe uliyeteremshiwa Qur'ani, innaka la majnun, we una wazimu, we mwenda wazimu. Mawafu kuja na jambo halikubaliwi na wakubwa, kwa hiyo halitopokelewa na watu wa chini. We unang'ang'ania tu kufanya hiyo, si akili ya kawaida, we mwenda wazimu, wamemwambia. Wakala Ibnu Atiya, mwana wa chuoni mwingine Ibnu Atiya amesema, hadha jawabu alqasam, aya hii ya pili ni jawabu ya kiapo kilicho kwenye aya ya kwanza. Wa qawluhu bi ni'mati rabbik, na kauli yake Allah aliyoitumia kwenye aya hiyo bi ni'mati rabbik, itiradun, hii ni kauli, ni sentensi iliyoingizwa kati baina ya maneno mawili. Kulikuwa na maneno ya huku mwanzo, kabla ya maneno ya mwisho panapachikwa kitu katikati, ndio inaitwa jumlatun i'tiradhiya. Kwa hiyo hii bi ni'mati rabbika i'tiradun ni kitu kilichokuja kuunganishwa katikati, kama takulu lilinsani, kama wewe unavyoweza kumwambia mtu anta, wewe unataka kumpa habari huko mwisho, lakini kabla ya hiyo habari ukamwambia anta, wewe, bihamdillahi, kwa sifa za Allah. Kabla hujamwambia unalomwambia, wewe kwa sifa za Allah. Ndo kama hii hapa, innaka ma anta bini'mati rabbika bimajnuni, maana ma anta bimajnuni, ma anta majnunun, wewe sio mwenda wazimu. Lakini hiyo bini'mati rabbika imeingia kati kutegemea kwamba haya maneno ili yawe na uzito yakaunganishwa na Allah mwenyewe, kwa sababu yatakapofanywa hivyo kwenye nafsi ya huyu mjumbe wa Allah yatakuwa ni kitulizo kizuri zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza kumwambia mtu wa kawaida tu, anta bihamdillahi fadilun. Kwa ufupi unaambia anta fadilun, wewe ni mtu mwenye ubora, mwenye hadhi, uko juu. Lakini unatumia na phrase hiyo bihamdillahi, inazidi kunogesha maana. Anta bihamdillahi fadilun, wewe ni mtu mkubwa sana, mtu mtukufu, ni mtu mwenye fadhila. Bihamdillah, wewe ni mtu mwenye fadhila. Ma anta bini'mati rabbika bimajnunin, hukuwa wewe majnun kwa neema za Mola wako hizi ulizopewa. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika wewe yote yanayokukumba haya ni ugumu wa kazi uliopewa, lakini ujue yote haya yana ujira. Kila la usumbufu litakalokufika hilo linalipwa. We fanya kwa ajili ya Allah. Kuna watu watakubeza, kuna wengine watakutukana, wengine watavaa njuga hasa za ushindani dhidi yako. Wewe ukisema elekeni huku, mwingine atapinga aseme si kweli, muongo huyo, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, Semeni enyi watu la ilaha illa Allah, mtafanikiwa. Wengine wanampiga mawe na wanamwambia ayuhanasu innahu kadhibun, enyi watu huyu jamaa muongo, msimsikilize. Kwa hiyo mtu anakwambia salama yako ufate hili uende huku, mwingine anakwambia usimsikilize huyo muongo. Sasa haya yote yanajiri kwenye dunia yetu hii ya kwanza, lakini yana malipo baada ya kuondoka hapa tunakoelekea. Ndo akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyopewa ina changamoto nyingi, imemgharimu mengi katika utu wake, heshima yake, nafasi yake, amani yake, lakini Allah anamwambia yote yana malipo. Kila aina ya usumbufu itakayokukuta ina malipo yake, utalipwa. Wa inna laka la ajran, hakika wewe una malipo. Ghaira mamnunin, malipo utakayolipwa hayana limitation, kwamba kwa mujibu wa kazi uliyofanya unalipwa hichi kwa muda huu. Hapana, hakuna muda. Baada ya kurudi kwenye maisha yetu ya milele, hakuna muda kwamba unatumia malipo yako haya kwa kazi uliyoifanya kwa muda wa miaka fulani, baada ya hapo itakuwa tumemalizana, thamani ya kazi yako itakuwa imeisha. Ukilipwa akhera, malipo yako yanakuwa ni ya milele, hayana mwisho. Wa inna laka la ajran ghaira mamnunin, ay maana yake wa inna laka thawaban, hakika wewe unalipwa, utapata malipo. Thawabu ni malipo. Wa inna laka thawaban, wewe unayo malipo. Ala ma tahammalta min al-adha, kwa ule uvumilivu wako wa kustahamili maudhi, maudhi yanayokufika yote utalipwa. Watu hutumwa duniani kazi ngumu, alafu baada ya kazi wakaambiwa hii ni overtime na hii ni disturbance allowance, yani fursa zinatoka. Kwa hiyo na mwanadamu anapofanya lolote gumu kwa ajili ya Mola wake, usumbufu anaokumbana nao una malipo, atalipwa. Kwa hiyo wewe fanya tu, umechoka usiku, lakini usimisi kufanya qiyamul lail. Unajituma, unajisumbua, lakini wallahi malipo yake makubwa. Mtu anayejua thamani ya pesa hufanya kazi ngumu mpaka na overtime. Anajua mshahara wangu wa siku upo, hii overtime itanisaidia kwa hili na hili na hili, anajituma sana. Kwa hiyo na wewe katika masala ya akhira usiwe mvivu. Lolote unalojua hili lina income, ninalipwa, lichangamkie, kwa sababu huko tunakokwenda haya malipo ndio yanayotafutwa. Usipoteze hata la kheri dogo. Kila lililo ndani ya uwezekano kufanyika, fanya kwa ikhlasi kabisa, utalipwa. Hata haya yenye usumbufu usumbufu, fanya tu, lakini ufanye vizuri kwa ikhlasi. Wewe tafuta radhi za yule unayemfanyia. Ukimfanyia vizuri, akiridhishwa, kiwango na thamani ya kazi yako itakuwa kubwa na malipo yataboreka. Inna laka thawaban, hakika wewe Mtume unazo thawabu. Ala ma tahammalta min al-adha, kwa yale unayoyabeba katika maudhi. Fi sabili tablighi da'wati llahi, katika njia ya kufikisha dawa ya Allah. Ina masumbufu, lakini masumbufu yote unalipwa. Ghaira maqtu'in, malipo utakayoyapata hayana limitation, hayakatiki, yani yatakuwa ni malipo endelevu. Wala manqus, wala hayapunguzwi, kwamba hapa alikuwa akapata 85, hebu hizo 10 ondoa, mpe 75. Ukifanya la 85 unalipwa 85 ile ile. Tena Allah yeye hutia na nyongeza, lakini hakuna mapungufu. Kwa hiyo malipo yako yapo, we fanya kazi pamoja na usumbufu unaouona, malipo yako yapo, utayapata. Wa innaka la ala khuluqin azim. Aya ifuatayo akamwambia Allah, wa innaka, na hakika wewe Mtume, la ala khuluqin azim, uko juu ya tabia njema, unaishi vizuri. Mwenyewe Mtume alikuwa anasema mara nyingi, adabani rabbi Fa ahsana ta'dibi, mimi Mola wangu kanilea na kanilea vizuri, kanifundisha adabu na kunifundisha kwake adabu amenifundisha vizuri. Kwa hiyo mimi nimenyooka, niko vizuri. Wa innaka la'ala khuluqin azimin, na hakika wewe uko katika tabia nzuri. Khuluq ni tabia, husnul khuluq. Wa innaka ya Muhammadun, hakika yako ewe Muhammad, la ala adabin rafi'in jammin, wallahi uko kwenye adabu iliyotukuka, yani imekusanya kila kitu. Adab watu wengine huita fasihi, literature, lakini adab kwenye dini ni ile tabia njema kwa ujumla wake, kwa kufata yote mazuri ambayo Allah anayataka na anayapenda, kuacha yote mabaya ambayo Allah anayachukia kayakataza, na ukawa katika tabia ambayo ni mvuto kwa kila mtu. Mtume alikuwa anapendeza tabia yake hata kwa wale wanaompinga. Wanampinga kwa alichokuja nacho, lakini kwenye tabia wote walikuwa kabla ya kuja na habari ya utume wanamuita as-sadiqul amin, ni mtu mkweli, muaminifu. Walikuwa wana respect tabia yake kabla hajawa mtume. Na wale waliokuwa na mali nyingi, baadhi yao walikuwa hawamuamini yoyote kumwachia amana za mali zao, wanamuamini yeye. Mtu anakuja kuweka mali yake ya thamani kubwa kwa Muhammad, na siku akiitaka anakabidhiwa kama alivyoiweka. Kama iko kwenye kitambaa imefungwa, anakuja pewa kitambaa kiko mfungo ule ule, sio kwamba alijikopesha alafu karejesha. Kwa hiyo alikuwa na tabia nzuri, generally alikuwa na tabia nzuri tangu hapo zamani hajawa mtume. Kwa hiyo kwa mazuri ya tabia walikuwa wanamkubali. Walichopingana nao ni kuwadimoti miungu wao, akampromoti mungu wake mmoja ambaye hawajamzoea, hawampendi. Hapa ndo walipokosana. Wa innaka, na hakika yako ya Muhammadun, ewe Muhammad, la ala adabi rafi'in jammin, huko kwenye adabu iliyotukuka, adabu iliyozidi adabu zote katika adabu za dunia, fasihi, literatures. Wa khuluqin fadilin karimin, alafu una tabia iliyoboreka kuliko wote wenye tabia nzuri. Tabia zako wewe ni tukufu. Faqad jamaa Allahu fika, Allah amekukusanyia, Allah amekusanya ndani ya tabia yako alfadaila, matukufu yote, walkamalati, na mambo yanayokufanya uonekane ni binadamu mkamilifu. Wale binadamu waliokamilika, wewe kiongozi wao, uko juu sana katika mafanikio ya adab, fadhail na mambo mengine. Ya lahu min sharafin adhimin, una heshima na hadhi iliyotukuka vilioje. Lam yudrik sha'wahu basharun, levo yako ya ukarimu na heshima hajaifikia mwanadamu yoyote. Farabbul izzati jalla wa ala, basi tunamuapa farabbil izzati jalla wa ala, tunaapa kwa yule Mola mwenye nguvu na uwezo aliyetukuka mwenye cheo cha juu. Yasifu Muhammadan bihadha alwasfi aljalili, Allah amemsifu mtume wake Muhammad kwa sifa kama hizi tukufu. Wa innaka la'ala khuluqin adhimin, Muumba anamsifia kiumbe wake, wewe uko juu katika adabu na tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhimin, hakika wewe uko kwenye tabia tukufu. Waqad kana min khalqihi sallallahu alayhi wasallama, waqad kana min khuluqihi sallallahu alayhi wasallama alilm walhilm, katika tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, vitu vilivyokuwa vinaongoza tabia yake nzuri, alikuwa ni mtu mwenye ilmu. Hata kama anaambiwa ummiyun, hajui kusoma na kuandika, lakini alikuwa ni mtaalamu sana.
Ana elimu ya kutosha. Walhilm, halafu alikuwa ni mtu mpole, mwenye kukubaliana na mazingira yote, kuishi na watu wa aina zote. Hakuna mtu ambaye alikuwa kwake yeye wanakwazana, hata huko wakati wa ujahilia. Kila mtu anajisikia mimi kwa Muhammad ni rafiki wa karibu, hana matatizo na mimi. Alikuwa ni very cooperative tangu wakati wa udogo wake. Wa shiddatil haya, halafu jambo jingine katika sifa zake Mtume alikuwa ni mtu mwenye haya sana, shadidul haya, alikuwa ana haya sana, ana elimu, mpole, ana haya. Wa kathratil ibadati wasakhaa, halafu alikuwa ni mtenda ibada sana na ni mkarimu, masikini lakini mkarimu kwa hali yoyote ya kiwango cha kipato chake. Alikuwa hamdharau mwenye shida, ila humsaidia. Hiyo ndo sakhaa. Wa sabrin wa shukrin, alafu alikuwa ni mtu mvumilivu mwenye subira na ni mwenye shukurani. Kidogo tu utakachomfanyia anashukuru. Wa tawadhui wa zuhdi, pia tabia katika tabia za Mtume tawadhu. Tawadhu ni kujishusha. Mtu anaweza akawa ana nafasi ya juu kimali, kielimu, kimadaraka, lakini akawa na mazoea na mashirikiano na watu wa kawaida tu wa chini. Sio tena ile wewe ukianza kushika njia wazuie watu wote, simameni simameni. Yeye anachanganyika na watu, anakwenda mazikoni na watu. Fulani anaumwa anaenda kwake, japo mnyonge, kumkagua. Mazingira yake magumu ya nyumbani kwake anaingia hivyo hivyo. Lakini mimi na wewe tuumwe, anakuja rais kutuona, unafikiri wapi bwana? Yeye njia anayopita hawapiti vihande, chakula chake mpaka kipimwe kinamfaa mzee. Mtume hakuwa hivyo, alikuwa na tawadhu, kajishusha, anaishi maisha anayoishi mtu wa chini wa mwisho, na yeye ndo anaishi hayo hayo. Wazudi alikuwa ni mtu aliyeipa nyongo dunia, hakuwa ni mtu mwenye kujibagua na kujitenganisha na watu wengine. Warahmati washafaqa, alafu alikuwa ni mtu mwenye rehema sana, ni mwenye huruma sana, na alikuwa yuko katika tabia ya woga. Ashafaqa ni woga, woga wa kuogopa kukosea kwa Mola wake. Wa husni almuasharati wal adab, alafu pia alikuwa na mashirikiano mema na watu wake wa familia, wake zake na jamii kwa ujumla. Wal adab, na hiyo adab kwenye jamii. Ila ghairi dhalika min alkhalali alaliya, na alikuwa na mengine matukufu mengi katika zile tunu zilizotukuka za juu kabisa. Wal akhlaqi almardiya, alikuwa ni mwingi wa zile tabia zinazoridhiwa na kila mtu, ana tabia nzuri nzuri. Waqad ahsana alqail, amefanya vizuri aliyesema. Kuna msemaji kasema maneno mazuri kuhusu Mtume, kasema idha Allahu athna billadhi huwa ahluhu, Allah amemsifia mtume wake kwa sifa ambazo hakika anazo kweli, sifa zimeenda mahala pake. Amemsifia Allah mjumbe wake sifa ambazo anazo kweli. Idha Allahu athna billadhi huwa ahluhu alaika, Allah amekusifia kwa sifa ambazo kuwekwa kwako ndo mahala pake, wewe ndo mwenyewe. Fama miqdaru ma tamdahu alwara, ni kwa kiwango kizuri kilioje kusifiwa kiumbe katika viumbe waliopo ardhini. Kasifiwa kwa maneno mafupi sana, wa innaka la ala khuluqin adhimin, wewe uko katika tabia nzuri. Fasatubsiru wa yubsirun, basi kuwa na subira juu ya yanayokukuta. Fasatubsiru, wewe mwenyewe utaona muda sio mrefu. Hii sini ni sini ya kuonyesha muda mfupi ujao, kama vile tulivyoambiwa fasaufa taalamun, saufa, muda mfupi tu ujao, yote utaona ufumbuzi wake. Fasatubsiru, basi subiri utaona. Wayubsiruna, na wao wataona. Si wanakuita mwenda wazimu, Wanakuita mchawi, wanakuita majina kadhaa wa kadhaa. Utakuja kuona uhakika wake si muda mrefu, kama ambavyo na wao si muda mrefu wataona uhakika wake. Mtu pale wakati anakata roho anajiona mwenyewe kwamba ninaenda kubaya na kosa langu sikuyasikiliza aliyoyasema Muhammad. Alikuwa ananielekeza ndiko na mimi nimekataa, sasa matatizo haya yashanikuta. Umri wa mtu sio mkubwa, karibuni inamfika saa ya kufa. Mauti yakimfika atajua kwamba alipatia au alikosea. Kwa hiyo wewe maintain your position, shikilia hapo ulipoelewa kwamba hapa niko kwenye haki, fanya haki. Wewe utaona natija yake muda sio mrefu, na wao wanaokubeza wataona muda sio mrefu. Fasatubsiru wa yubsirun, yani saufa tara ya Muhammadun, muda sio mrefu utaona uhakika wa haya unayoambiwa ewe Muhammad. Wayara qaumuka, na hawa kaumu yako na wao pia wataona muda sio mrefu. Wayara qaumuka wa mukhalafuka, watu wako na hawa wanaopingana na wewe wataona pia. Kwa hiyo watakao kukubali wataona matokeo ya kukubali, na wanaokukataa wataona karibuni matokeo ya kukukataa kwao. Kufaru Maka, wanaomkataa mtume ni wale makafiri, lakini sio Maka tu. Hawa watu wa tafsiri mara nyingine wa kila kitu wanakisukumia Maka, kwani Waunguja wao hawamo. Makafiri karibuni wataona kile wanachokipinga, wataona matokeo yake muda sio mrefu. Kwa hiyo wewe shikilia kile unachoona ni sawa, muda sio mrefu utakuja kuona faida yake. Na wale wanaokataa waache wanakukataa kwao, muda si mrefu wataona hasara yake pia. Idha nazala bihimul adhab, pale adhabu itakapowashukia watakuja kuona matokeo ya kile ambacho leo wanakipinga. Nini wataona? Biayikumul maftun. Futun ni ule wenda wazimu. Wao wanakuita wewe mwenda wazimu, unawaambia jambo kwa maslahi yao wenyewe, wanakuita mwenda wazimu. Sasa subiri, muda si mrefu mutaona nyote ufumbuzi. Biayikumul maftun, yupi kati yenu ni mwenda wazimu, weye au wao? Biayikumul maftun, ay ayyukumul ladhi futina biljununi. Muda si mrefu ni kwisha kwa umri tu. Sakaratul mauti ikija, unajua kila kitu pale, kila kitu kinakuja kwenye reality. Sasa mauti yakimfikia mtu atajua biayikumul maftun, biayikumul ladhi, yupi kati yenu ambaye futina biljununi, aliyepewa mtihani wa uchizi duniani, chizi huyu au nyie? Lakini wapo wakati utakapokuja kujua itakuwa tena huna nafasi ya kufanya masawazisho. Hal anta, hivi ni wewe ndo utakuwa mwenda wazimu kama yaftarun, kama wanavozua? Amhum, au wao ndo watajiona kuwa wenda wazimu, bikufrihim, kwa kule kukufuru kwao kitu kinacho maslahi yao wenyewe. Si wao wenyewe wataona kama walikuwa machizi. Hivi usifanye, ina shida hii, fanya hivi kwa kheri yako. Anakwambia wewe ulomuelekeza mwenda wazimu. Sasa ikifika siku ya kuona ukweli, nani atakayethibitisha wazimu hapo kama si mtu kujithibitishia yeye mwenyewe? Hal anta, hivi wewe ndo utakuwa mwenda wazimu kama yaftarun, kama wanavozua? Amhum, au wao ndo watakaokuwa wenda wazimu, bikufrihim wansirafihim anil huda, kwa kule kukufuru kwao na kuukataa uongofu. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wal maftun, neno hilo lililotumika biayikumul maftun, al maftun maana yake al majnun, ni mwenda wazimu. Alladhi, huyu ni mtu ambaye fatanahu shaitan, shaitani ndo kamfitini akamuondoshea akili yake akamfanya awe hivyo. Maanake hawa wanaoitwa wendawazimu sio wale machizi waliozaliwa akili zao hazifanyi kazi. Hawa ndo wanaitwa viongozi wa nchi, wakubwa wa mambo, wana uchumi mkubwa, matajiri, halafu hata wanashindwa kutofautisha kati ya kweli na uongo.
Mtu mwenye akili yake timamu, ana cheo kikubwa, anathubutu kulitetea sanamu akasema huyu ndo Mungu wa wazee wetu. Anapewa dalili zote za Mungu wa kweli anazikataa, na anayempa dalili anamwambia mwenda wazimu. Sasa mwenda wazimu yupi kati ya wewe unaoabudu sanamu ukasema ndo Mungu wako na huyo anayekuelekeza kwenye Mungu wa kweli? Kwa hiyo wazimu huu ni wazimu wa shaitani aliyomharibia huyu mtu akili mpaka akashindwa kufananisha picha. Picha pia anashindwa kufananisha. Huo ndo wazimu wenyewe. Kwa hiyo huyu anakuwa na wazimu wa ile akili yake kumilikiwa na shaitani, akaaminishwa vitu vya batili, yeye ndo akaonyeshwa haki, na vile vya haki akaambiwa hivi ndo batili. Wa ma'dhami sura nazala fi Alwalidi ibn Mughira. Sura hii Suratul Qalam generally iliteremka, sababu ya kushuka kwake ilikuwa inamuhusu mheshimiwa mmoja wa Maka anaitwa Walid ibn Mughira, ni mmoja kati ya viongozi wa Maka. Wa Abi Jahlin, na mwenziwe ni Abu Jahli Amr ibn Hisham. Watu wawili hawa ndo sababu ya kuteremshwa sura hii. Waqad kana almushrikuna yaqulun, pale Maka washirikina walikuwa wanasema inna bi Muhammadin shaitana, huyu Muhammad kavagawa na pepo, ana shetani Muhammad. Shetani wanaye wao, lakini wanamtupia Muhammad. Walikuwa wanasema washirikina, inna bi Muhammadin shaitanan, Muhammad ana shetani. Kwa hiyo labda akichagawa ndo anasema yale maneno yake, yanakuwa si maneno yake yeye mwenyewe, maneno ya shetani. Wa anau bil majnuni hadha, na hiyo tabia ya vile walivyokuwa wanamwita huyu huwa anapanda shetani. Kwa hiyo wakimwita mwenda wazimu wanamaanisha hivyo, anau bil majnuni, wanamaanisha wakimwita mwenda wazimu hadha, hii dhana yao wanaomtangazia kwamba huwa anapanda shetani. Wakati mwingine husema maneno si ya kibinadamu kwa sababu huwa ana shetani kichwani. Waswahili wanasema hakutukanaye hakuchagulii tusi. Pamoja na ufasaha wa kusema, uzuri na uwezo mkubwa wa kujieleza, halafu maneno yake yanajenga na hoja, anaongea kwa dalili, bado wakamwambia huyu jamaa mwenda wazimu, kwa sababu maneno anayoyasema huwa sio yake, huwa kapanda shetani. Faqala Allahu Ta'ala, ndo maana Allah mtukufu akasema sayalamuna ghadan, hawa watajua kesho. Leo ni hii siku za maisha yao ya duniani, yakimaliza haya ndo kesho yao. Sayalamuna ghadan, kesho watajua. Biayihimul majnun, yupi kati yao aliye mwenda wazimu. Ai, maana yake shaitanu alladhi, shetani ambaye yuhsalu min masihi aljununa, akikupanda shetani huyo unakuwa ni mwenda wazimu, kwa sababu huko kwenye akili yako ya kawaida. Huyu hupanda shetani. Kwa hiyo akishapandwa na shetani, anayoyasema yote yanakuwa si kwa akili yake, ni akili ambayo imechezewa na shaitani. Sasa Allah anamwambia mtume wake, kuna muda utakuja wakati unaongea watajua nani alikuwa kapandwa na shetani, anayoyasema sio yake na anayoamua sio yake, wewe au wao. Kwa sababu anaingiwa na shetani kweli, akili anayoitumia sio yake. Wakati mwingine mtu wa kawaida hata shule hajenda, lakini akipanda na shetani anaongea Kiarabu si cha kawaida. Akishatoka shetani hajui kuongea Kiarabu, kwa sababu shetani aliyekuja Mwarabu, si ndio? Au watakuja wa kizungu wapige kimombo alafu waondoke, si ndio inakuwa sasa? Huyu hawi akili yake ile kweli. Kwa hiyo na wao walikuwa wanamwambia hivyo, huyu ana shetani, akipanda shetani wake ndio husema maneno ya ajabu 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 ajabu, si akili yake, anakuwa na wazimu wa aina hiyo wa kupandwa na shetani. Sasa Allah ndo kawaambia sayalamuna ghadan, kesho tu watajua, muda sio mrefu. Biayihimul majnun, Yupi kati yao ana wazimu wa kupandwa na shetani? Majununi mwenyewe, ashaitanu alladhi yuhsalu min masihi aljunun, shetani ambaye akimpanda mtu huwa unapatikana ule wazimu wa kutokuwa huyu mtu na uwezo wa kutumia akili yake ya kawaida. Wa ikhtilati alaqli, akili yake inakuwa ina mchanganyiko wa mambo. Kwa hiyo wache tu na dharau yao na ufedhuli wao, watajua muda sio mrefu wewe ndo uliokuwa huna uwezo wa kutumia akili yako, au wao ndo wameondoshewa uwezo na shaitani wa kutumia akili zao. We mtu mzima na akili yako unaitwa mheshimiwa, tajiri, halafu useme sanamu ndo Mungu. Unafahamishwa kwa hoja zote na dalili zote Mungu wa kweli, unasema huelewi. Sasa mwenda wazimu wapo nani? Kwa hiyo muda sio mrefu watajua. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Allah akamwambia mtume wake, inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa a'lamu, yeye ndo anayejua zaidi, biman dhalla an sabili, mtu aliyepotea kwenye njia yake. Anamjua Allah nani amekosea njia ya Allah. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na yeye anawajua walioongoka, walioipatia njia yake. Wewe unaweza ukakaa kwenye dini, watu wakakutoa kwenye dini, wakakwambia msimamo wako batil, wewe ni mtu wa khurafat, unafata abatil, umekosea manhaj, una hivi una hivi, na mwenyewe unajiona unajitahidi kufata kilicho sawa. Sasa Allah ndo anayejua, kama alivyosema, fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anamjua nani mcha Mungu. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, alalimu bishaqii almunharifi, anamjua zaidi mtu muovu aliyekosea utaratibu, aliyeiacha njia ya sawa. Almunharifi an dini llahi, ambaye kaiacha dini ya Allah, wa tariqi lhuda, na kaikosea njia ya uongofu. Allah anamjua huyo hajapatia. Anasema anashika njia ya kuja kwangu, lakini hajapatia, keshapotea. Allah anamjua anayekosea. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na Allah huyo huyo anawajua vizuri walioongoka, waliopatia. Sema huyu yuko sawa mja wangu. Si wenyewe hatuelewi, tumo tu tunabuburushana humu njiani, lakini Allah ndo mwenye kumjua nani kapatia kati yetu na nani kakosea. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, yani huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, alalimu bishaqii, anamjua mtu muovu, almunharifi an dini llahi wa tariqi lhuda, aliyeikosea dini ya Allah na njia ya sawasawa, Allah anamjua. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na Allah huyo huyo anawajua walioongoka. Bimaana wa huwa alalimu bittaqii, Allah anamjua vizuri mtu mcha Mungu, almuhtadi ila dini lhaqi, aliyeongoka kuenda mwendo wa haki wa sawasawa. Wa huwa ta'lilun lima qablahu, hii ni sababu ya maneno yaliyokuja kabla yake, hoja yenyewe ndo hiyo. Wa taakidu lilwadi walwaidi, pia Allah kwa maneno haya anatilia nguvu kwamba watakaopatia wana mafanikio makubwa kwake na watakaokosea wana hasara kubwa mbele yake. Alwadi ni ahadi nzuri ya watu wema. Kama umejitahidi ukapatia, wewe huna hofu wala huzuni, matokeo yako yatakuwa mazuri tu. Lakini ukiwa ni mtu mkorofi unayekosea, na mara nyingine kukosea ni kwa maksudi, makamio ya Allah ni ya adhabu, kwamba wewe utaona joto ya jiwe baadaye. Kaannahu yakulu, kwa maneno haya machache, kama Allah anakusudia kusema innahum humu almajanin, hawa wanaokutupia wewe wazimu, wao wenyewe ndio enda wazimu hawa. Innahum, hakika ya hawa watu, humul majanin, ni jamu ya neno majnun, wao ndio enda wazimu. Ala alhaqiqati la anta, kwa usahihi ulivyo wa mambo, enda wazimu ni wao, sio wewe. Haithu, kwa namna ambayo kanat lahum uqulun lam yantafiu biha, hawa watu wamepewa akili lakini akili haikuwanufaisha chochote. Mtu kapewa akili lakini anaitumia kwa skill za maisha, anataka awe tajiri, awe mtu maarufu, awe kiongozi, japo kwa kudhulumu.
Sasa hiyo akili haikumnufaisha, hakuitumia vizuri. Wala staamaluha, wala hawakuitumia akili waliopewa, fima yunjihim wa yusaiduhum, katika mambo ambayo yangewaokoa na adhabu na yakawafanya wawe watukufu katika maisha ya milele. Akili wamepewa, hawakuitumia, hawakunufaika nayo. Kwa hiyo kuwa na subira, muda sio mrefu utajua nani kati yako na wao waliopotea. Kutokana na muda, inshallah tunaweka hapo, tutakuja kuondokea na aya ifuatayo, aya ya 8 katika darsa ijayo insha Allahu taala. Tumesoma aya 7 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nuni wal qalami wama yasturun. Nun, Allah ndo anajua tafsiri yake. Wal qalami, nayapia kalamu. Wama yasturun, na nayapia wanayoyaandika wenye kalamu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, wewe Muhammad hujawa mwenda wazimu kwa neema za Mola wako. Kuwaambia watu mambo ya akhera hata kama hawayaamini si dalili ya kwamba wewe mwenda wazimu. Itakuwa wazimu wanao wao kwa sababu hawafahamu. Facts zote wamepewa bado hawaelewi tu. Kwa hiyo wewe hujawa mwenda wazimu kwa haya unayowafikishia. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na wewe usumbufu wote unaokupata kwenye hii kazi uelewe una malipo yake, una malipo wewe ghaira mamnun, hayatomalizika, malipo endelevu. Wa innaka la ala khuluqin adhimin, na wewe uko katika khuluku, tabia tukufu, khuluka zako, tabia zako ni njema. Fasatubsiru, wewe karibuni hivi utaona, wayubsirun, na wao karibuni wataona. Biayikumul maftun, yupi kati ya makundi mawili, wewe na wao, aliyeingiwa na wazimu? Karibuni mtajua ukweli, wewe una wazimu au wao ndo wenye wazimu, watajua karibuni hivi. Inna rabbaka huwa a'lamu, Mola wako anajua zaidi. Biman dhalla an sabili, aliyepotea kwenye njia yake. Anamjua Mola wako aliyeikosea njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah huyo huyo anawajua walioongoka, walioipatia njia yake. Tunaishia hapo kwenye aya ya 7. Kuanzia aya ya 8 tutakuja kusoma darasa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.